Subscribe Ze Sport Show.
Laurindo Dilson Maria Aurelio alimaarufu kama Depu, unaweza ukamwita Depu, bara jipya kunako ligi ya NBC, lakini pia kunako klabu ya Yanga. Huyu ni mchezaji ambaye anaenda kuwa tishio zaidi kunako klabu ya Yanga, na zaidi tu anaenda kuwa tishio na kuchukua ufalme wa Pacome Zouzoua. Unataka kujua ni nini ambacho kipo kati yake? Tafadhali naomba uweze kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa zetu tunazokuwekea. Lakini pia wewe ambaye umekwisha subscribe, na kushukuru sana kwa kuwa mwanafamilia wa Ze Sport Show. Lakini pia shukrani kwa wewe ambaye unashare taarifa zetu, unayetoa comment, lakini pia ambaye umewashirikisha wadau kuhusiana na Ze Sport Show. Nipende kukupa pongezi zako na shukrani kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. So tafadhali naomba tuweze kuendelea kuchambua kuhusiana na Depu kunako klabu ya Yanga. Kama ambavyo nimekujuza kwamba anaitwa Laurindo Dilson Maria Aurelio au Depu, ni Mwangola ambaye amekuja kukichafua kunako klabu ya Yanga. Uwepo wa Depu katika klabu ya Yanga inaenda kuondoa ufalme wa Pacome Zouzoua, lakini pia inaenda kuondoa ufalme wa Max Nzengeli. Amesajiliwa pamoja na Allan Okello, lakini mpaka dakika hii mtu ambaye anaonekana taratibu anaanza kuingia katika kifua au mioyo ya wanayanga ni Depu. Kwa nini Depu? Kwa sababu Depu ameweza kuonesha kile ambacho kilifanya asajiliwe. Amekuja kama namba 7 au winga, lakini huyu ni winga ambaye anacheza kama namba 10, ambapo ukiangalia katika uchezaji wake anacheza nafasi sawa sawa na anayocheza Pacome Zouzoua. Kumbuka kwamba kabla usajili wa Depu tayari walikuwa na ufalme wa Pacome Zouzoua baada ya Aziz Ki kuondoka, lakini uwepo wa Depu kwa sasa inaashiria kwamba taratibu Pacome inatakiwa afanye kazi ya ziada, kwa sababu kiki anachokionyesha Depu ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kiendelea hivi hivi basi ataimbwa sana kuliko ambavyo wengi walitarajia kwamba wangeweza kumuimba Allan Okello, kwa sababu usajili wake ulizua gumzo zaidi mara baada ya Engineer Hersi kutoka Zanzibar na kwenda hadi Uganda kwenda kukamilisha usajili kwa kuvunja mkataba kwa kitita cha shilingi milioni 600 na ushehe. Sasa hicho ni kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho kilivunjwa na kilitolewa na klabu ya Yanga ili kuvunja mkataba wa Allan Okello ili aweze kuja kukipiga kunako klabu ya Yanga. Kumbuka kwamba ili zote huko kuhangaika kote ni kutafuta namba 10 ambaye atakuwa mbadala wa Aziz Ki ambaye ameondoka, lakini kabla ya hapo alikuwa anatumika sana Max Nzengeli ambaye mara nyingi timu ilikuwa inakaa sana mabegani mwake, huku wakati mwingine timu ilikuwa inakuwa chini ya Pacome, ambapo hawa watu walikuwa wakiondoka, basi klabu ya Yanga ilikuwa ikipitia wakati mgumu sana kuweza kupata ushindi. So far so good, uwepo wa Depu unaenda kuondoa hilo tatizo, ambapo sasa hivi tutasema kwamba no Pacome no problem, no Okello no problem, no Max no problem. Yupo Laurindo Dilson Maria Aurelia ali maarufu kama Depu. Pacome taratibu anapoteza ufalme kutokana na kwamba kwa kipindi kirefu timu ilikuwa inakaa sana mabegani mwake, na hapa kwa kumleta Depu taratibu anaanza kupotea, kwa maana kwamba ni takriban karibu mechi mbili sasa Pacome anakuwa ni mtu wa kuanzia benchi, kitu ambacho hakikuzoeleka katika kipindi cha karibuni, na hicho kitu kilikuwepo tangu kipindi kile Aziz Ki na Chama walivyokuwepo, ndo mara nyingi alikuwa akianzia benchi kuja kubadilisha mchezo, lakini kocha Mreno kwa sasa hivi hana hiyo kitu, yeyote anaanza, yeyote anaanzia benchi, kwa maana kwamba hana kikosi cha kwanza rasmi. Lakini sisi hatuangalii sana kikosi cha Yanga kwamba kwa nini hakina kikosi cha kwanza rasmi. Sisi hapa Ze Sport Show tunaangalia zaidi ufalme wa Pacome ndani ya klabu ya Yanga na uwepo wa Depu ambaye katika mechi tatu katika mechi mbili ana goli 3 na asisti 2. Hiyo ni takwimu kubwa sana kwa mchezaji mpya ambaye amekuja katika dirisha dogo kuweza kufanya maajabu. Yaani amesajiliwa katika kipindi kifupi na amekuja kuonesha uimara wake, kwa kuwa ukiangalia namna anavyocheza na klabu unaona kama ni mchezaji ambaye amekwisha kaa na timu kwa muda mrefu. Hayo mambo yalitakiwa afanye mtu kama Pacome. Of course Pacome amekuwa akibeba sana klabu ya Yanga, karibu kila mechi anafunga, lakini uwepo wa Depu kwa sasa hivi unatishia uwamba wake, unatishia nafasi yake, kwa maana kwamba ikitokea Depu akaendelea na hii hali, basi tutegemee kuona kwamba mbao ndefu zikamuhusu sana Pacome Zouzoua. Kwa nini Depu amekuja kwa hivi? Kumbuka kwamba kipindi anasajiliwa watu wengi walibeza kwamba amecheza mechi nyingi pasipo kufunga goli, lakini alivyokuja tu haikuchukua hata mechi tano, haijamchukua mechi tano kuthibitisha ubora wake. Ni mechi moja tu ndio ilitosheleza kuthibitisha ubora wake, na mpaka tunazungumza wakati huu ndio mtu pekee ambaye anaanza kuimbwa na mashabiki wa Yanga, huku sifa kede kede zikimwendea. Kwa wakati huu mwalimu anakuna kichwa, ni kwa nini asianze karibu kila mechi na kumwacha Pacome nje, kwa sababu namba wanazocheza ni moja. Kumbuka hilo. Amekuja Allan Okello. Allan Okello bado haja click sana kwenye timu. Ukiangalia namna ambavyo Allan Okello anacheza, unaona ni mtu ambaye kama yani ana pressure kubwa ndani yake tofauti na Depu, kwa sababu Okello alisajiliwa katika kipindi ambapo kuna gumzo kubwa, yani kuna gumzo kwa maana kwamba alikuwa anahitajika na Simba, at the same time anahitajika kwenda nje. Wakati huo huo Engineer Hersi akaingilia huo usajili na kwenda kumchukua, na hakuchukua muda akaenda akaungana na timu kule Zanzibar wakafanya mazoezi, lakini walikuja kuclick lakini na kuanza kwenye mechi ya NBC. So kwa namna moja ama nyingine unaona kabisa kwamba Allan Okello bado hajafit katika mfumo wa mwalimu mpaka dakika hii hana magoli sawa na Depu ambayo wamekuja wote kwa pamoja, na Allan Okello ndiye aliyeanza kabla ya Depu kuingia kunako klabu ya Yanga. So hili ni tatizo jipya ambalo limetengenezwa na hili tatizo litawadhibu sana watu wengi, lakini kubwa zaidi wanaangazia katika mechi na Al Ahly kwamba je, ataweza kuja kuonesha thamani yake kwenye mechi kubwa? Tusubiri tuone, siku si nyingi tutaweza kuona nini ambacho anacho kunako mechi kubwa kubwa kama hizi za kimataifa. Of course Yanga alivyocheza tarehe 23 na Al Ahly, wote walionyesha kiu ya kutafuta ushindi, kwa maana kwamba hakukuwa na mtu ambaye hakujitolea. Kila mmoja alifanya kile ambacho kwake kilikuwa sahihi kuhakikisha kwamba angalau wanapata point walau moja kama si tatu, lakini bahati haikuwa kwao, wakaambulia pointi 0 sawa na watani zao ambao pia waliambulia pointi 0 ijapo walifungwa ushindi mwembamba wa goli 1 na Esperance de Tunis. Lakini hiyo tu haitoshi, hiyo tu haitoshi. Yanga anakuja nyumbani na Yanga anajua kucheza nyumbani, na uhakika anaenda kumfunga Al Ahly nyumbani na kufikisha pointi 7 kwenye msimamo, kwa sababu Yanga na pointi 4, anayefuata na pointi 7. Kwa hiyo tegemea kuona kwamba Depu akaibeba Yanga, na kama si Depu basi anaweza akawa mwanamfalme Dube akaweza kufanya yale ambayo wanatarajia wananchi awafanyie ili kuweka furaha katika mioyo yao, kwa sababu furaha ya mwananchi ni kusonga mbele, kuingia robo fainali, hatimaye nusu fainali. Hiyo ndio itakuwa furaha kubwa sana kwa wanajangwani. Lakini pia kwenye ligi yetu Itakuwa ni furaha kwa maana kwamba tutakuwa na consistency ya kuingia kwenye hatua kubwa zaidi za kimichuano ya kimataifa. Shukrani kwa kuwa nasi hadi wakati mwingine.